Salamu alaikum ndugu zangu, siku ya leo ningependa kuwapa elimu kuhusu Sharifu. Sharifu huyu ni mwanajini, tunasema ni mfalme, lakini ni jini. Jini huyu ni jini mzuri na ni jini wa heri. Sharifu anaweza kukusaidia, maana tunamuita Sharifu kwa sababu kwanza ni jini mkubwa, ni koo ya kijini kubwa sana. Alafu na yeye ni ndo maana anaitwa Sharifu kwa sababu ni jini wa heri na ni jini pia ambaye anaswali, ni mwanajini ambaye pia anafanya ibada, lakini vile vile ni jini ambaye anasaidia sana, hasa ukijua kumualika au ukijua kumuita. Anasaidia sana Sharifu ukijua kumuita au kumwalika. Kwa nini nasema anasaidia sana ukijua kumuita au kumwalika? Kwa sababu huyu Sharifu unapomwalika, ufanye nini ili uweze kumwalika? Lazima uweze kumwandalia chano yake au umwandalie sadaka yake. Basi unapoweza kumwandalia chano yake Sharifu yule ukimuita, basi anakuja. Basi unapoweza kumuita Sharifu yule akija, basi unaweza kumuomba kitu chochote unachotaka na akaweza kukufanikishia. Lakini mara nyingi Sharifu huyu anaweza kusaidia kukutoa katika hali nyingi moja kukupeleka nafasi nyingine. Anaweza kukutoa nafasi moja kukupeleka nafasi nyingine. Kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi, Sharifu huyu ukamuita akaja, basi hapo hapo maradhi hayo yanaweza kukuondokea kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Lakini huyu huyu Sharifu kama utamuita ukaomba aweze kukupa kipato, ina maana kukupa mali au kukutajirisha, kukutoa hapo ulipo, basi unaweza kumuita, kumwalika, kisha ukaomba kuweza kushirikiana naye katika biashara zako, ukamuomba Sharifu huyu uweze kushirikiana naye katika shughuli yako yoyote unayoifanya, lakini iwe ya mafanikio, kwa sababu yeye mara nyingi kwa nguvu kubwa alionayo, kwa utawala wake mkubwa alionao, anaweza kukupa chochote unachokitaka, kwa sababu yeye amejaliwa uwezo mkubwa na Mwenyezi Mungu, hasa kwenye upande wa mali, kwa sababu yeye anamiliki uwezo wa kumiliki mali ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na kila aina ya mali Sharifu huyu anaweza kukupatia. Sasa ili uweze kuweza kumwalika Sharifu huyu, lazima ufate utaratibu, kwa sababu hata wewe unapotaka kumwalika mgeni nyumbani kwako, lazima mgeni yule afate taratibu, au wewe ufate taratibu za kumwalika mgeni, kisha mgeni atakuja nyumbani kwako, kisha ukaweza kuzungumza naye. Ndivyo ilivyo hata kwa Sharifu huyu. Kwa hiyo ili uweze kumwalika, kwanza ni lazima umwandalie chakula ambayo ni chano yake, kisha ufanye naye mwaliko, ufanye naye makutano, kisha utafanya mazungumzo kama unavyoweza kuzungumza na mheshimiwa yoyote. Basi jini huyo ni yeye ni mkubwa na tunasema ni mheshimiwa. Kwa hiyo utamwalika naye atakuja na utazungumza naye chochote, na chochote utakachomuomba basi Sharifu huyu anaweza kukupatia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea kusema ni nguvu ya asili, nguvu hiyo ya asili au ni nguvu ya kuweza kuzungumza na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Lakini katika hivyo viumbe visivyoonekana viko vingi vingi vingi, viko tawala nyingi, viko vizazi na vizazi kama tulivyo sisi binadamu na vitu vingine. Sema tunachotofautiana kwamba hawa viumbe vingine visivyoonekana vimejaliwa uwezo mkubwa kama tusivyoweza kuviona, basi navyo vimejaliwa uwezo mkubwa wa kutawala na kumiliki vitu vikubwa kuzidi sisi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, unaweza kushirikiana na viumbe hivi moja kwa moja ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema si kwamba tunafanya kwamba vitu hivyo ni ushiriki, hiyo ni shiriki, hapana. Hata vitabu vya dini vimetuelekeza kwamba Mwenyezi Mungu kaumba binadamu, kaumba na majini. Kwa hiyo hawa majini ndio hawa wakina Sharifu, ndo hawa wafalme, ndo hawa madarueshi, wote hawa tunasema ni majini. Lakini si wabaya, ni majini wa heri, wanaweza kukufanikisha. Unaweza ukafanikiwa kupitia hawa majini, unaweza ukatoka kwenye umaskini kupitia hawa majini, pia unaweza ukaondokana na shida kupitia wao, kwa sababu ni viumbe vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Anaruhusu kwamba unaweza kushirikiana nayo, isipokuwa tu kama hufanyi ubaya wa kumzuru mtu yoyote. Ndugu zangu, kwa siku ya leo niishie hapa, niseme karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana, endeleeni kunifuatilia katika chaneli yangu. Msisite kunipigia simu, msisite kuwasiliana na mimi, nami tutaendelea kuelekezana tiba nyingi zaidi, uko nchi yoyote, uko sehemu yoyote. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kusaidiana. Karibuni sana ndugu zangu.